Hawa ndugu zetu wapo, wameshaondoka.
Wameondoka nusu nusu.
Wameondoka nusu, wameondoka.
Wanaondoka kwa mafungu, wanaondoka kwa mafungu.
Wameondoka?
Si tupo tangia asubuhi hapa, wanaondoka kwa mafungu mafungu.
Nusu nusu, na watoto watatu.
Hili kweli sikio la kufa. Kwa sababu tulikubaliana, nilifanya mawasiliano na ndugu yangu nikamwambia kabla hamjaondoka tusubirini.
Ndugu yako Ahmed Ally.
Yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaelekeze. Lakini kwa sababu ni sikio la kufa na wanasema mkataa pema, tumewaambia yako mambo makubwa mawili tunataka tuwaambie kabla hawajaenda safari yao ya Morocco.
Alisikida hapo.
Jambo la kwanza tulitaka tuje tuwaelekeze, tuwape siri jinsi ya kushinda ugenini. Jambo la pili tutaka tuwape siri jinsi ya kumfunga Mwarabu nyumbani kwake. Sasa hawa ndugu zetu kwa sababu ni sikio la kufa, wametupuuza, wameamua kuondoka. Na mimi niwaambie ndugu zangu, timu zote tatu za Morocco zinazoshiriki michuano ya Afrika zimefungwa mzunguko wa kwanza. Bahati mbaya kabisa, Wydad wamechagua mechi yao iwe Ijumaa. Si mnafuatilia? Na nyinyi hamjauliza kwa nini Ijumaa. Ile mechi imewekwa Ijumaa kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, Ijumaa ni siku ya ibada pale Casablanca. Mabwana hawa wanataka kufanya ibada ya kumuomba radhi Mwenyezi Mungu kwa matatizo ambayo watamsababishia ndugu yetu. Kwa wanataka kufanya hiyo siku ya ibada, watangulize ibada kwanza, watangulize radhi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, alafu waende wakafanya jambo lao. Jambo la pili, kwa nini mechi imewekwa Ijumaa? Ijumaa kwenye imani ya Kiislamu ndo itakuwa yaumul kiyama, kiyama kitasimama. Kwa mabaya yote ambao wamefanyiwa wale mabwana, wanataka hawa ndugu zetu wakajifili wameingia kwenye uwanja wa kiyama siku ya Ijumaa. Jambo la tatu na la msingi zaidi, Ijumaa ni siku ya tano katika wiki. Kwa maana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, hamsa. Hapa tunamkumbuka marehemu Captain Komba. Hii taifa, taifa linaibika. Twende maswali yako bwana Irene. Wamekataa kutusubiri. Tuwape siri kubwa mbili ambazo zingewasaidia. Wamekwenda. Nenda mwana kwenda. Tutawasubiri hapa Jumamosi inshallah.
Tuambie, mmerejea Young African, lakini nini ambacho mmerejea nacho kubwa hasa wananchi wanatamani kusikia weekend pia mchezo?
Tigo ishasoma. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeweza kufanikiwa kupata ushindi uwanja wa ugenini. Tumemfunga Rivers United nyumbani kwake, timu ambayo nyinyi wote nafikiri sina haja ya kurudia, mnajua rekodi zake katika uwanja wa nyumbani. Tumepata matokeo goli 2 na clean sheet juu yake. Maana yake ni kwamba ni matokeo ya jitihada kubwa ambazo uongozi umeweka, benchi la ufundi umeziweka, lakini pia na wachezaji wetu kuhakikisha wanaleta furaha kwa mashabiki wetu kwenye mchezo wa kwanza. Tuliondoka hapa tukawaambia kisasi ni haki kati yetu sisi na Rivers United. Kisasi ni haki. Na hichi kisasi, kwa nini tulisema kisasi ni haki yao? Kwa sababu mwaka 2021 hawa bwana walitutoa sisi kwenye mashindano, wakatufunga nje ndani. Kwa Mkapa goli 1, kwao goli 1. Sisi tumefika Nigeria tumemkanda 2. Maana yake kwenye yale magoli tumeshamalizana naye. Hatumdai, hatudai. Tumeshamalizana. Lakini sasa bado kuna jambo huyu bwana amelishikilia. Alivyotufunga sisi, alitutoa kwenye mashindano. Sisi bado dakika 90 za kumalizana naye, kumuondosha kabisa kwenye mashindano. Sasa hizi ndizo za msingi ambazo ningeomba nizungumze na wanachama na mashabiki na wapenzi wa Young Africans. Tarehe 30 Jumapili, hii ni siku ya historia kubwa kwenye klabu yetu. Leo nyewe tena mmekuwa mashuhuda, Wydad Casablanca wametangaza tiketi zimemalizika siku 4 kabla ya mchezo. Hii ndiyo level ambayo tunataka Young Africans twende kwenye hii michezo muhimu, michezo mikubwa. Tiketi zimalizike mapema, uwanja ujae, twende kwenye siku ya kihistoria. Tumalizane naye kabisa Rivers United, wananchi tuingie nusu fainali kama timu pekee ya Tanzania kwenye hatua hiyo. Msimungunye maneno. Msimu huu timu ya Tanzania itakayocheza nusu fainali ni Yanga peke yake. Alafu kuna wengine ni nusu kaputi. Unaelewa mzee? Unaelewa? Ni timu gani za nusu fainali? Yanga peke yake. Ili wekeni sawa. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, tusipoteze hii nafasi siku ya Jumapili jamani. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae.
Ndugu zetu wamecheza mechi hapa na Wydad, mashabiki walikuwa sijui kama 10 na ngapi, walikuwa wanatafutana hapa, mliona eh? Sisi tulisirudie aibu, mchezo wa robo finali tuwezi kwenda tu mashabiki sijui 10,000 na ngapi, tukaujaze ule uwanja tushangilie kwa pamoja, timu yetu iende nusu fainali, tubakie timu nne za mwisho kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho, sisi Young Africans tukichukua bendera ya Tanzania na kuingia pale.
Ali Kamwe, nini ambacho kinakufanya uamini kwamba Yanga mtafuzu? Of course kwa sababu mna advantage ya magoli mawili. Jirani pia amefunga goli moja. Kwa hiyo una imani kama anaweza akafanya chochote kile na kufuzu watu wa nusu finali. Labda zikawa timu mbili za Tanzania katika nusu finali.
Wewe unachokitaka shekhe, mimi nizungumze kizalendo. Kizalendo ningetamani kweli timu mbili ya Tanzania ziende nusu fainali. Kizalendo. Hapo tena nimejikaza kwelikweli, yani nimetumia na Utanzania wangu wote. Lakini kwenye uhalisia ndugu zanguni, Wydad Casablanca ukimgusa moja kwako anakugusa nne kwake. Ukimgusa mbili zinakuwa tano, tegemea unamgusa ngapi. Kwa hiyo kwenye uhalisia ndugu zanguni, nimewaambia hii mechi wameiweka Ijumaa kwa sababu Ijumaa ni siku ya tano katika wiki. Hiyo ni hamsa guarantee
Ila wanasema mpira unadunda Ali.
kwenye maji. Raman, sisi Young Africans mpaka tunapata matokeo ya goli 2-0 ugenini. Nimekwambia ni matokeo ya mipango mizuri ya uongozi wetu, matokeo ya kuwa na benchi bora la ufundi, matokeo ya kuwa na class nzuri kwenye pitch. Tumeshinda ule mchezo, lakini bado tunasema tuna nafasi ya kumalizana na Rivers kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Kwa umri wenu tinye ndugu zanguni ambao utalingana na mimi hapa, tumeshashuhudia matokeo mengi ya kushangaza kwenye football. Mtu anaweza akampiga mtu nne, akaja mtu akapindua meza. Sasa mambo si hatuhataki, si ndio bwana? Sisi tunachokitaka tunakwenda hatua ya nusu fainali tukiwa tunaingia wa kishindo pale. Hawa sijui Pyramids na Marumo wakiwa wanamalizana kule, wanasema kuna mtu ameingia nusu fainali naye wa kishindo. Hajaingia pa kuombaomba Mungu, kaingia wa kishindo. Kwa maana yake mechi ya Jumapili sisi ni kana kwamba hiyo ndio mechi ya fainali. Yaani hatukucheza mechi ya kwanza. Tunaingia mechi imetokea kwa bila bila. Tunakwenda kupambana, tunapata matokeo mazuri nyumbani, mashabiki wana enjoy, timu inakwenda semi final. Kwa hiyo kwa Tanzania timu pekee itakayowakilisha nchi hii kwenye hatua ya nusu fainali ni Young Africans peke yake.
Ali, Yanga ni timu kubwa na timu kubwa inaundwa na wachezaji wakubwa. Bernard Morrison hajaonekana kule kwenye mchezo, lakini amesafiri na timu na kulikuwa kuna taarifa ambazo hazikuwa zimenyooka hivi kuhusiana na yeye si kutaka kuuza mchezo na nini.
Ndio.
Mawasiliano yalikamatwa na ndio maana hakuwepo katika sehemu ya kikosi wala hajacheza. Limekaaje hili?
Hili kwanza limekaa kihovyo hovyo tu kama ambavyo mlilianzisha, sijui nani alilianzisha, ni jambo la hovyo tu eh. Bernard Morrison, taarifa imetoka asubuhi, mchana sisi tulikuwa naye kwenye press conference pale ile ya kuelekea mchezo wa Rivers, alikuwa ndio mchezaji aliwakilisha Young Africans kwenye press conference. Sheikh, tena mtu tumhujumu kwamba anataka kutuuza tumpeleke tena kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Maka tunaenda kumpeleka mbele kabisa. Taarifa za hovyo tena alizianzisha, lakini tunajua zilianzishwa kwa lengo tutakutoa mchezoni. Ndugu yangu Bernard Morrison yuko fit, ametua hapa. Yuko hapa. Amepita hapa eh. Mazoezi ya mwisho tuliyofanya kwenye uwanja wa mchezo siku ile tunaelekea siku moja kabla ya mchezo, alipata minor injury ya msuli wa paja. Sasa benchi la ufundi, unajua ukiangalia na timetable yetu mwezi wa tano, ndugu yangu, ni mwezi ambao una michezo mingi muhimu. Mwezi huu wa tano una mechi zetu za kuamua ubingwa wa ligi kuu, una mechi za kutupeleka fainali ya Azam Sports Federation, una mechi za nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF, lakini pia fainali mchezo wa kwanza wa CAF unapigwa mwezi huu. Sheikh, nafuatilia mpaka fainali, ujue sasa hatutaki kuishia hapo ujue. Fainali pia itapigwa. Kwa hiyo huu mwezi unahitaji kulinda wachezaji wako, utimamu wao wa mwili. Mtu kapata minor injury, huna haja ya kumriski akacheza alafu akaumia zaidi ukakosa kumtumia michezo inayofuatia. Kwa benchi la ufundi kashauriana naye, bwana wewe pumzika, tutakutana Dar es Salaam, hacha huu mchezo wacheze wengine. Na namna ambavyo tumejenga vizuri timu yetu, wamecheza wengine tupata matokeo mazuri. Kwa hiyo taarifa sio taarifa za hovyo tu, zilianzishwa kwa misingi ya kutuvuruga, lakini sisi tuko imara sana. Ndio maana tuliziona tukazipuuzia, wala hatukutaka kudili nazo.
Ali, performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto, performance yake
Bakari Nondo Mwamnyeto nimeandika pale, ametufikirisha viongozi wake. Bakari Nondo ametufikirisha viongozi wa Young Africans. Amefanya tufikirie Tuendelee na kesi au tumbadilishe namba Mwamnyeto aje kuwa namba 10? Tumalizane kabisa na hili jambo. Maka tulikuwa tunaendelea na kesi wakati kumbe tuna maestro midfielder mwingine kwenye timu yetu.
Nasema iko 6 iko 10.
Ehe, unaelewa? Nimetoa ahadi ya shilingi milioni 1. Sio kama mlisikia, milioni 1 kwa mchambuzi yoyote wa mpira wa nchi hii atueleze ilikuwaje center back akawa na assist 2 kwenye mechi yetu ya Rivers United. Akitokea akatueleza kitaani, akahutubia taifa kitaalamu, kuna milioni 1 yake hapa. Yaani akaeleza Nabi alimtumiaje Mwamnyeto akawa na assist 2.